Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Chimala oye! CCM safi! Ndugu zangu wana Chimala, ndugu zangu, nimesimama mbele yenu leo kuja hapa Chimala kuwaombeni kura siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru kwa upendo mkubwa mlionao watu wa Chimala. Mna upendo mkubwa, lakini mnatumia haki yenu ya msingi kuhakikisha kwamba mnatusikiliza wagombea ili muweze kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya hatima ya maendeleo yetu sisi kama Wanambarali na Wanachimala. Awali hapo nilipata fursa ya kuwa mwakilishi bungeni kupitia viti maalum taifa, na fursa ile niliweza kushirikiana vema na marehemu mbunge wetu kusemea mambo ya nyumbani kwetu, kwa kuwa nazijua shida zetu, ninazitambua na ninaziishi. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni Mwanambarali, baada ya kupata fursa hiyo haikuniwia vigumu kuyaongea yale ambayo ninayajua ndugu zangu mnapata nayo shida. Lakini pamoja na changamoto tulizonazo, pia tutambue kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambayo leo bado nasimama hapa kuwaomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi. Chimala kama kata, Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake anayoiongoza imetekelezwa miradi mingi ya mabilioni hapa Chimala kama mlivyomsikia Mheshimiwa diwani wetu hapa. CCM oye! CCM oye! Maana kuna watu wanapita pita wanasema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu. Ili kuweka kumbukumbu sawa, ngoja nitaje kazi chache ambazo Mheshimiwa Rais amefanya hapa kwenye kata ya Chimala. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Mheshimiwa diwani wetu kaka yetu Komba amewaambia hapa kipo kituo cha afya pale milioni 500 Mheshimiwa Rais amezileta hapa Chimala. CCM oye! Lakini haitoshi, tunayo shule yetu mpya hapo ya Chifu Melele. Si mnaona ujenzi unaendelea mpaka leo tayari milioni 548 imeshawekwa pale, Mheshimiwa Rais ameileta Chimala. CCM oye! Haitoshi, hapo hapo kwenye shule inapoendelea na ujenzi ameleta milioni 100 kujenga nyumba mbili za walimu ili shule inapokamilika na nyumba za walimu ziwepo. CCM oye! CCM oye! Lakini haitoshi, Mheshimiwa diwani ni shahidi, mradi wa bilioni 4 na milioni 500 wa kusambaza maji hapa Chimala, Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizo. CCM oye! Na ingekuwa kule Makambako kwa baba yangu pale Mzee Deo, angesema mabii na mabii na mabii yameitwa Chimala. CCM oye! CCM safi! Lakini tumeona jinsi barabara zetu za vijiji zilivyo vizuri. Ukianza hapa Chimala, Liambogo pale, Isitu, kote barabara zimetengenezwa na maeneo mengine makaravati yamewekwa. Nilikuwa ninajumlisha fedha za kutengeneza barabara Chimala, milioni 700 Mheshimiwa Rais amezileta hapa Chimala. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Utekelezaji wa ilani oye! Hebu tupunge mikono namna hii tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya. Nawashukuru sana. Kwa hiyo nadhani mnaweza mkaona pamoja na kwamba keki ya taifa ni ndogo na nchi hii ni kubwa, kamwe Mheshimiwa Rais hajaisahau Chimala. Miradi mingi imewekwa, mabilioni mengi yako hapa Chimala ambayo yanatekeleza ilani ambayo tuliinadi kwenu mwaka 2020. CCM oye! Sasa ndugu zangu, ninatambua changamoto Mheshimiwa diwani amezisema hapa kwamba kuna baadhi ya maeneo bado umeme haujafika, na katika vitongoji vyake 27 ni vitongoji vinne tu ambavyo bado havijafikiwa umeme. Padogo pakubwa, padogo pakubwa, CCM oye! Lakini niwaambie ndugu zangu, Kwa kuwa nilikuwa kule ninaelewa mipango ya serikali inayoendelea. Sasa hivi wanamalizia REA iko sehemu ya tatu, phase 3, ambayo wanamalizia kwenye vijiji. Bajeti inayokuja, mpango wa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila kitongoji ndani ya nchi hii kinapata umeme. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinatekeleza ilani kwa kasi ya ajabu nchi nzima.